Tume ya Madini ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Madini inayoshughulika na usimamizi wa madini hapa nchini. Tume ya Madini inashughulika kutoa leseni za madini, inashughulika kupanga bei za madini nchini kote, lakini pia inadhibiti mapato yatokanayo na madini na pia inadhibiti utoroshaji wa madini. Tume ya Madini ndio inayoshauri serikali kuhusiana na masuala yote ya usimamizi wa madini hapa nchini, ili mwisho wa siku wananchi wote na serikali tuweze kufaidika na madini ambayo Mungu ametupatia katika nchi yetu.
Tunayo furaha kushiriki kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Tupo hapa kuonyesha fursa zilizopo kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kuna fursa za kutosha, kuna dhahabu wilaya ya Songwe, kuna makaa ya mawe wilaya ya Ileje na Songwe, kuna mabo nadhani unaweza ukaona hapo marumaru nzuri kabisa ziko hapo na nyara. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekeze mkoa wa Songwe, mbarikia na madini mengi kabisa. Kwa hiyo tunawashauri waje wawekeze, fursa zipo, tunatoa leseni na tunasimamia shughuli, na tunawakumbusha tu kwa wale ambao tumeshawapa leseni waendelee na wao kuwajibika kama ni kulipia na nini, ili tuendelee kuwahudumia.
Changamoto tunazokutana nazo katika maeneo ya ukaguzi, maeneo ya uchimbaji ni pamoja na wachimbaji kutokuzingatia usalama unaotakiwa, lakini maelekezo ya serikali yanayotolewa mara kwa mara. Na ni tunaliona kubwa ni wanakuwa na uelewa mdogo, kwa hiyo tunafanya kazi kubwa sana ya kuwapa elimu. Kila mara tunapozunguka, serikali imetupatia vifaa, imetupatia vitendea kazi. Kwa hiyo tunawapa elimu, tunazungumza nao na tunaona tunaozungumza nao wanapata mwelekeo, wanaelewa. Lakini wachimbaji wadogo wengi ni watu ambao elimu yao ni elimu ya chini. Kwa hiyo hata namna yao kuelimisha inabidi pia tutumie juhudi kwa vitendo zaidi, wanakuwa wanaelewa kuliko kwa maneno tu. Hali ya utoroshaji wa madini hapa nchini kwa kiasi fulani imepungua, kwa kiasi kikubwa imepungua kulingana na juhudi za serikali ambazo imefanya za kuelimisha watu sana kutumia vyombo vya habari kama nyinyi mnavyofanya hivi katika TV na vyombo vyote vya habari tumekuwa tukielimisha, na ujio wa masoko pia umesaidia sana. Nadhani wote ni mashuhuda wazuri. Tumeona baada ya masoko kuanza hapa nchini, tumeona kumekuwa na uelewa mkubwa sana wa madini na watu wengi sana wamejitokeza, wanawekeza kwenye madini. Hata nyinyi waandishi wa habari, karibuni mwekeze kwenye sekta ya madini, maana sasa hivi tija inaonekana. Zamani watu walikuwa wanauza madini kiholela, kificho, masoko hayakuwa rasmi na ulikuwa unapangiwa bei na mnunuzi. Lakini leo hii tunashukuru kwamba bei za madini zinapangwa, ziko wazi. Bei ya leo ya Dubai utaijua, bei ya Tanzania utaijua, na una sehemu ya kwenda kuuza bidhaa yako.
Nini wito wako sasa kwa hao wachimbaji wa madini ambao wanakwenda kinyume na taratibu ambazo wanatakiwa?
Wito wangu kwa wachimbaji wote na wote watakao kuja kujihusisha na uchimbaji, kuwekeza katika sekta hii nyeti ya madini, na nawapa wito kwamba wafuate taratibu zilizopo, wachimbe madini yao kwa kufuata taratibu, lakini wakayauze sokoni. Lakini pia wanapokuja kuwekeza wasiende tu kwa madalali huko mtaani, wafike kwenye ofisi za serikali ambazo ziko nchini kote. Kila mkoa una ofisi ya serikali inayoshughulika na mambo ya madini. Lakini pia kuna baadhi ya wilaya ambazo zina hadhi ya kimkoa, wafike wapate maelekezo sahihi ili waweze kuwekeza sahihi na mitaji yao iweze kurudi.
Mtazamaji wa Daily News Digital, ni banda la Tume ya Madini ambao wao wanatoa hasa elimu kwa wewe mchimbaji mdogo kufuata taratibu ili uweze kuwa salama. Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.